Mpango huu ambao waziri umeleta, mpango huu ya kupambana na yale majanga matatu ambayo msichana ama mama anapitia kila wakati. Na sisi kama viongozi wa area hii, kama wabunge, we will give you the support that you deserve so that you can continue to execute your mandate as CS for Health. So even when you roll out these programs, don't even look back at your shoulders. You should know that you have men and women who are able, that we will protect you, we will ensure you that you continue to serve this country. Na kwa niaba ya wanaume wote wa hapa Bungoma, vile wanenaji wa hapa wamesema ati hii maneno ya teen pregnancies, ati wang'oe engine, nimeona pepela roho imedunda kabisa. Mimi nawaomba Bwana Waziri, ule mpango wa kung'oa engine, mimi naomba utupatie a second chance. Kwa niaba ya wanaume wa Bungoma, I can assure you, na kwa niaba ya watu wote wanaume wa Bungoma hapa, I can assure you, ile tabia ya teen pregnancies watu wa Bungoma wamewacha, hautasikia tena. Lakini mimi nakuomba wewe Madam Waziri na viongozi wote, Madam Deputy Governor, Mama County ya Vihiga, Mama County ya Bungoma, nawaomba, sisi kama wanaume tumeamua hiyo maneno ya teen pregnancies tumewacha, lakini nyinyi pia mtuongeleshee hawa mama wasikuwe difficult to get, mambo sijui ya kesho, sijui next week, ikuwe mkikubaliana kama ni hapo hapo mnamalizana na safari na kwenda mbele. Hiyo tu ndio tunaomba mtusaidie na hiyo. You should not be difficult to get, sababu hakuna mahali hii wanaume wengine watafanya namna gani, watakwenda.
Hebu tusikie nduru ya Bishop. Bishop amesema hapa the only way to end teenage pregnancy kwa wanawake msitupatie ma mention sana. Ati kutoka hapa leo we will stop mentions. Asante, asante, asante sana.